Mimi wewe ulinitakasa.
Hili jina la Kilaini limetokea wapi?
Jina la Kilaini ni zuri.
Ndio.
Unajua ni jina la utani, sio jina kabisa la ukoo au la nini.
Ni kweli ama ni utani tu kwamba miaka hiyo Rubya Seminari kama Kilatini akipande vizuri unarudishwa nyumbani?
Kabisa kama Kilatini akiendi. Tena kilikuwa kigumu Kilatini.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa una perform vizuri kwenye hesabu na masomo mengine, kama Kilatini kidogo kimekukimbia we.
Maana yake wewe hauna wito. Ukishakuwa shemasi umeshaamua. Hivyo siku ile nilipolala pale chini. Na walikuwa wanaimba kwa Kifaransa nakumbuka, L'esprit de Dieu m'a choisi, l'esprit de Dieu m'a convoité. Ilikuwa nzuri sana. Na ndio hapo na mimi nikawa nani? Kawa kuhani wa Bwana. Allah. Nikaandika kwenye nani kadi yangu, nitajongea altare yako, furaha yangu na heri yangu, maisha yangu yote. Na ndio wakati ule nikaoma na ulazima wa kujifunza hesabu. Hivyo nikajiandikisha kwenye chuo cha Uingereza, British Tutorial College.
Ndio.
Nikajifunza uhasibu. Hivyo mimi ni mhasibu, sione. Mwaka wa 92, 91, 92 sigusi pombe kabisa. Na hiyo ilinipa nguvu ya kuambia wengine, jamani, mnywe kidogo. Mimi sinywi pombe, sio dani. Basi kwa kweli, na nidhamu ikawa nzuri sana katika baraza la maaskofu. Tukiwa katika jumuiya ndogo ndogo, hakuna cha waziri, hakuna cha askofu, hakuna cha chote, tuko ngoma draw. Sote ngoma draw.
E Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.